Karibu sana katika kipindi kizuri cha Nuru ya Maisha. Somo ambalo liko hewani lina kichwa kinachosema usiangalie mwanzo wa maisha yako, unaweza kukata tamaa. Unaweza usipate kile ambacho Mungu amekusudia kupata katika maisha yako. Ni mimi Mwalimu Peter nakukaribisha hapa Nuru ya Maisha. Ukiangalia mwanzo wa maisha yako unaweza ukakata tamaa. Ukiangalia mwanzo wa jambo lolote unaweza kuliona halina maana, lakini ukiangalia mwisho wake utaona uzuri wake, utaona thamani yake na utaona makusudi ya Mungu yaliyofichika. Watu wengi wamekata tamaa, si kwa sababu maisha hayana maana, bali kwa sababu wameangalia maisha yao upande wa mwanzo tu. Mwanzo wa kila jambo mara nyingi huwa na maumivu, huwa na magumu, huwa na huzuni, huwa na kuchanganyikiwa, na wakati mwingine huwa na aibu. Mwanzo wa maisha ya mtu unaweza kuwa wa mateso, unaweza kuwa wa kuachwa, unaweza kuwa wa umaskini, unaweza kuwa wa upweke. Mwanzo wa ndoto yako unaweza kuwa na vikwazo vingi, kejeli na kukataliwa, lakini hiyo siyo tafsiri ya mwisho. Usihukumu safari kwa hali unayoiona mwanzo. Tazama mbele, tazama hatima. Tazama kile ambacho Mungu anaweza kukitengeneza kutoka kwenye mavumbi, kutoka kwenye dharau, kutoka kwenye aibu ya maisha yako. Mungu huwa hachukii. Mungu huwa hachukii na Mungu huwa hachukui picha ya maisha yako kwa kuangalia mwanzo wako, bali Mungu huchora taswira kamili ya mwisho wako kwa hekima yake. Biblia inatukumbusha mwanzo wa mtu unaweza kuwa mdogo sana, lakini mwisho wake unaweza kuwa mkubwa mno. Ayubu 8:7. Watu wenye upeo mkubwa, growth mindset, hujua kuwa mwanzo wa jambo lolote huwa mgumu, lakini sio kielelezo cha mwisho wake. Hekima hii inakusaidia kutengeneza ustahimilivu na uwezo wa kupambana katika maisha hadi upate ushindi. Kwa lugha nyingine, hali ya kukata tamaa inakuwa ina nafasi kwa sababu ya ule uzuri uliouona kule mwisho. Usihukumu maisha yako kwa hali ya sasa au mwanzo wa safari yako. Usiache jambo kwa sababu mwanzo wake hauonekani, haueleweki. Thamani ya maisha yako ipo mwishoni. Thamani ya maisha yako ipo pale unapovuka, ipo pale unaposhinda, ipo pale unapofika. Mbegu inaonekana haina maana, lakini ndani yake kuna msitu mkubwa. Kwa hiyo kwenye maisha yako ukitambua siri hii, hautadharau mwanzo. Yoyote mwenye hekima akiangalia mbegu, lazima aone mwisho wa ile mbegu. Ataanza kuiheshimu mbegu na kuitunza na kuilinda na kuipambania, kwa sababu ameona msitu mkubwa katika ile mbegu. Katika maisha yako, endelea kusonga mbele. Hatima yako ina uzuri mkubwa kuliko changamoto za sasa. Usisahau.
Usisahau, usisahau. Watu wengi tunaona thamani ya tunda, tunapenda tunda, lakini tunasahau tunda limetoka katika mbegu. Kwa hiyo tunapoona hatuoni matunda inatuumiza sana, lakini siri iko katika mbegu. Mwisho wa maisha yako unaweza kuwa mshangao wa kila aliyekudharau. Mwisho wa safari yako unaweza kuwa ushuhuda wa wale waliokuona kama hauna thamani. Usikubali maisha ya kushawishi kuwa wewe hauna maana, kwa sababu siku zote mwanzo wako unakuwa na huzuni. Nihitimishe kwa staili hii: tazama mwisho, tazama hatima, tazama kwa macho ya imani. Mungu aangalii mwanzo wako kama hukumu, bali kama kiwanja cha kushangaza dunia kwa kile atakachokutendea kwenye maisha yako. Mungu akubariki sana na Mungu akuinue ili uone furaha na thamani ya maisha yako siku zote. Barikiwa sana. Amen.